Na wewe tuko kwenye mahusiano, watu wanajua sasa tuko kwenye mahusiano.
Ndoa.
He, ilo unajua, nikwambie mtu, mfano mtu akikata show, shughuli imeishia hapo pale, ndio maana kuna kitu kinaitwa postmortem. Postmortem ile pale wanaangalia kisababishi cha kifo chake ni nini.
Lakini
Sawa, kunakuwa kuna katatizo at first, lakini as long as ni natural causes hamna tatizo. Mbona mimi sioni kwa tusio na wapenzi kwa sababu tunaogopa watakufa. Ukufa watu wanakufa bwana wewe.
nisikilize mama, nisikilize.
Wow.
Kuwa na mpenzi is a problem ete.
Sasa tutaoanaje tusipokuwa wapenzi?
Huko naona Tunakuwa wapenzi lakini sio kushiriki tendo ya ndoa.
Yaani wewe
Tusientertain ngono mama.
mimi si entertain ngono.
No, tusientertain ngono.
Si entertain.
Yaani kwamba ukiwa na mpenzi
I'm just saying kwamba
ni lazima ushiriki tendo ya ndoa kabla mjafunga ndoa.
sio lazima
Na je, hiyo imeandikwa wapi?
kwamba tufanye.
Wapi? No, hamuna
Yaani wewe subiri kwanza, wewe utanioaje mimi hatufahamiani?
kufahamiana yani ili subiri kwanza.
Wewe siku tunaona.
Kufahamiana ni kula, ni kushiriki, ni kufanya mapenzi ndio kufahamiana.
Ngrang ngrang, hello.
Palikuwa na pano na, niko najua hiyo makabila mpaka leo ipo panao matamaduni ambao mtu kabla ya kufunga ndoa yule mwanamke anakaguliwa na kujua kwamba je, huyu mtu alikuwa ni mtu wa namna gani.
Wee.
Kama alikuwa sikia, sikia, sikia.
Yaani kama mpaka sasa hivi wangekuwa wanatazama hivyo, walai watu wengi wangekuwa single, hakuna ndoa tungeziona. Kwa sababu huyo anaenda kukuoa mwenyewe.
Hatutakiwi kuishi kwa
Ndo inabidi.
Hapana. Tusihalalishe kitu kwa sababu wanafanya watu nyingi na kuona kwamba ni kitu bien.
Hatuhalalishi Peti, unajua ngoja nikwambie maisha haya.
Mimi nakatala, sikia, mimi nitaendelea kukatala na kupinga kushiriki tendo ya ndoa kabla wa ndoa.
Maisha ni maamuzi. Sawa.
Kwangu hiyo ni kosa, kwangu hiyo ni dhambi, kwangu sio heshima, sio kwangu, hata kwa Mungu.
Kwako? Kwako? Sema kwangu mimi MC Petit. Sema wewe, kwani tuko duniani hapa saizi. Sema kwangu mimi MC Petit ya Mungu.
Dunia ya nani?
Sema saizi hapa mimi MC Petit nimegoma kushiriki mpaka nitakapooa.
Mungu alisema sikia, mimi Petit nimeamua kufuata misingi wa kimungu, kutoshiriki tendo wa ndoa kabla ya ndoa. Nimegoma kuingia mwenye mtego wa shetani wa kufanya uasherati. Nimegoma, nga na boi bandumba, nga na boi makambo ya satani te.
The Bantu, the Bantu.